Moja kati ya jambo kubwa pia ambalo limetufanya tukupigie ni kuhusiana na hizi taarifa kuwa kuna baadhi ya nyota wenu mpaka sasa bado hawajapata leseni. Yes, tunajua leseni ni process, ni utaratibu, lakini ni kweli kwanza, na kama ni kweli klabu inafanya utaratibu gani kuhakikisha kwa kila kitu kinakamilika, na hii iwe ni moja kati ya mechi ya kuvutia kwa baadhi ya mashabiki ambao watafika uwanjani, hasa wale wa Tabora, kuwashuhudia nyota wapya?
Hiyo taarifa umeitoa wapi?
Zipo na zinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye baadhi ya majukwaa mbalimbali yanaandikwa.
Sasa mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kuandika cha kwake. Kwa hiyo siwezi kujibia vitu ambavyo vinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana hata wewe unaweza kuamka asubuhi, hata wewe unaweza ukaamka asubuhi ukaandika Christina Mwagala leo hajala, lakini kumbe Christina Mwagala amekula.
Lakini kwenu nyinyi taratibu zote mmezikamilisha.
Unaweza ukaamka labda Christina Mwagala ametoka katembea, si kaenda wapi, whatever, namna ambavyo mtu anaweza kuandika. Kwa hiyo issue ambazo mimi sijui, kwa maana sio issue ambayo sisi tumeitoa, kwa labda sisi tumetoa official information kwamba labda sisi hatujapata vibali, sio hatujapata leseni, sio hatujapata nini.
Lakini kwenu nyinyi taratibu zote mmekamilisha.
Na ni kwa nini watu wao wanahusisha hivi vitu? Yaani kwa nini tunapokwenda kucheza mechi dhidi ya Simba lazima watu waibue hoja za vibali, sijui leseni? Yaani kana kwamba watu mnatuchukulia kwamba kama sisi Tabora sasa management hatufahamu wajibu wetu, tunatakiwa tufanye kitu gani, hatufahamu kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Yaani inapokuja tu swala tunakwenda kwenye mechi, watu wanaibuka na issue za vibali, watu wanaibuka na issue za leseni, sijui huyu kaibuka sio na issue ya nini. Yaani kwa nini iwe hivyo? Yaani kwani ni hamna mtu ambaye afahamu kwamba mchezaji ili acheze lazima na leseni? Yaani sisi unapotuona Tabora msimu huu wa pili tunakwenda, tupo kwenye ligi kuu, tunaingia kwenye duru ya pili, yaani mpaka leo tuwe hatujui umuhimu wa kupata leseni. Serious. Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine vitu vingine siwezi kuwa na vizungumzia vya mitandaoni, kwa maana mtu anaamua kuandika na tunashukuru kwa sababu anaamua kuandika, lakini kwa sisi tuanze kuanza kujibizana na mtu hicho kitu hapana. Sisi tunafahamu nini ambacho
Lakini tafsiri yake ni kwamba hizi ni taarifa za uongo na nyinyi kila kitu mmekamilisha kama viongozi.
yaani sasa mimi sijui, kwa maana siwezi kutolea ufafanuzi kitu ambacho kinaandikwa mitandaoni, tena na mtu si katokea wapi huko, si mwenyewe na yaani amekula ameshiba na bando anaandika anachotaka kuandika. Siwezi kujibia na wala siwezi kutolea ufafanuzi vitu vya namna hiyo.
Hii jeuri sasa anakuwa ametoa wapi kwenda kuzungumza mambo kama haya? Lakini ukisema
Mimi sijui, siwezi kumkataza. Ndio maana nimesema kwamba hata wewe unaweza ukaamka asubuhi ukaandika, si unajisikia, si mwandishi wa habari, si mchambuzi, si ndio? Unaweza tukaamua kama kuja leo niamke na Tabora niandike, lakini sasa siwezi nikawa tunajibia kila kitu, yani siwezi kuwa najibia kila kitu ambacho kinaandikwa mtandaoni.
Msimamo wa klabu yenyewe sasa ukoje kwenye hili?
As long as kwamba sisi management tunajua nini ambacho tunafanya, nini ambacho tumekifanya. Na lakini pia ingekuwa labda ni for the first time sawa. Wakati tunakwenda kucheza na Simba dirisha kubwa, watu wameibuka, oh, Tabora hawajapata vibali. Sisi kwa nini mnakuwa mnajenga hizi hoja ambazo zinakuwa hazina afya? Sawa eh?
Sasa unajua Christina, watu walihusisha kwamba ni kweli kwa sababu hawakuwaona baadhi ya nyota.
Tafsiri yake ni kwamba mnataka kutuchonganisha, subiri, mnataka kutuchonganisha na mamlaka husika, kwa sababu tunapozungumza leo ni tarehe 20 na ngapi? 29, si ndio?
29.
29. Mtu unaanza kutoka na stori yako na safari zako kwamba Tabora hawana vibali mpaka leo hawajapata vibali. Vibali tunatoa sisi au wao wanatoa nani? Tafsiri ni kwamba mnataka kutuchonganisha na mamlaka husika, na mamlaka ambazo zinahusika na utoaji wa leseni, mamlaka ambazo zinahusika na utoaji wa vibali. Ndio tafsiri yake. Lakini kwa nini mnashindwa kufanya kazi hii ni professional? Yaani kwamba mtu anatoka tu anakuja anaandika anachotaka kuandika. Kwa hiyo narudia tena, siwezi kujibia vitu ambavyo mtu amekula ameshiba zake huko anakurupuka kuandika. Na ni kwa nini mechi dhidi ya Simba tu?
Lakini Christina, professionalism inazungumza unapopata taarifa kama hizi upande wa club tunapaswa kuwatafuta pia ili kuthibitisha, na ndicho ambacho tumejaribu kukifanya.
Sasa inategemea hizo taarifa zimeandikwa na nani.
Na ili ndio maana swali la mwisho lilikuwa ni kweli, na kama si kweli anapata wapi ujasiri wa kuzungumza hili?
Elewa eh? Na mimi ndio maana nimekwambia kwamba siwezi kutolea ufafanuzi vitu ambavyo sisi hatujavitoa. Umeshanielewa?
Basi
Official statement itatolewa na mimi Christina Mwagala. Lakini sio mtu anatoka tu kwa alikotoka anaandika ambacho anataka kukiandika.
tunashukuru na
Hicho mimi siwezi kumpa hiyo nafasi huyo mtu, kwa maana najua nia yake sio nzuri. Unataka kuigombanisha mamlaka na Tabora United. Sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, tunafanya kazi kwa hatua kwa hatua, kila kitu kinafanyika. Wala unaanza kuja kutuandikia story ambazo hazipo. Tafsiri yake ni nini? Unakwenda kuwapa taharuki mamlaka ambazo zinahusika na hivyo vitu.
Unakwenda kutuchonganisha sisi, yaani kwamba inapotokea tunacheza na Simba watu lazima mje na hizo hoja. Mbona mmecheza siku zote, mbona msemaji mje mwanze kuzungumza sasa hivi? Au wachezaji wenyewe wanazungumza, wachezaji wote 7 hawajapata vibali. Umewahi kuona wapi? Tulikuja tukawaambia nyinyi kwamba hatuna vibali.
Sisi tunashukuru, na kwa lolote pia tutakuwa tukiomba taarifa kutoka kwako, taarifa rasmi kama ulivyo utaratibu.
Asante.
Asante sana.
TV3, TV3, Game on.